Kuna picha hapa kwenye ukurasa wa Nandy ameishare, ni ya kwake Billnass akiwa anaruka kutoka kwenye ndege kushuka chini akiwa amebebwa na mzungu hapa, na mzungu huyu ana parachute. Parachute ni kifaa ambacho ukiruka unaweza ukafungua na kikakuprotect usidondoke. Sasa ujumbe ambao ameweka Nandy hapa na pamoja na picha hiyo ameandika hivi: unajua bado hujanipa mapacha, eh? We hangaika tu, sema nimetamani. Afu akamtagi Billnass. Nadhani utakuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho Nandy anakimaanisha hapa. Sasa wacha nikuwekee video na nikupitishe kwenye ukurasa kwake Billnass ili uelewe ni kitu gani ambacho Nandy alikuwa anakimaanisha hapa, kama utakuwa bado hujaelewa. Billnass bwana yupo huko Dubai, na Dubai kuna michezo fulani ile ya kutoka juu ya anga unadondoka kutoka kwenye ndege, yani unakuwa ndani ya ndege then unaruka ukiwa umebebwa na mtu ambaye ana kifaa ambacho kitakulinda wewe usidondoke, na mwisho wa siku mnashuka taratibu mpaka chini. Sasa ujumbe ambao ameuweka hapa Billnass, akimaanisha kile ambacho amekiandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram, nadhani ndio ambacho pia kimemgusa Nandy. Ndio maana Nandy kaamua kuweka ujumbe huo ya kwamba bado anahitaji mapacha. Sasa asihangaike hivyo, asije akapoteza maisha bwana, kati bado anahitaji aendelee kuwa naye na haswa zaidi ampatie mapacha. Ameweka video hiyo ambayo unaitazama hapo akiwa anaruka kutoka kwenye ndege na kuweka ujumbe ambao unasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Afu akamalizia na mstari wa kwenye Biblia kuwa 2 Timotheo 1-7. Hicho ndo ambacho amekiweka Billnass. Nadhani kuruka hivi sasa Nandy kaona bwana isije ikawa ni tatizo, usifanye vitu hivyo bwana, maana bado nakuhitaji na kikubwa zaidi nahitaji unizarie mapacha bwana. Hebu niachie ujumbe wako kupitia hapo kwenye comment kutokana na hiko ambacho Nandy amekishare, lakini pia kutokana na hicho ambacho Nandy amekishare, lakini pia huyu Billnass, na niambie, je, ingekuwa wewe ungeweza kuruka kutoka juu ya ndege kiasi hiko ambacho amekifanya Billnass? Bwana, hii ni Msasa Media na niachie comment yako hapo kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huku kama Msasa Online. Alikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.